Sema mambo yake yake inaweza kuwa imetangulika, lakini yako haijatangulika.
That you say is issues. Maybe it has been known, but yours is not known.
Kwa hiyo tuzidi kuombea, kwa sababu shetani lengo lake ni kuharibu wanaopakwa, kukombanisha wanaopakwa, kuharibu wanaopakwa.
Because of that, let us continue to pray. Because the devil reason to destroy those who are anointed. Amen. Amen. Destroy those who have anointing.
Kanisa inokuwa na uwepo wa Mungu, tuombeane, tuombeane.
Church who is having the presence of God. Amen. Let us pray for each other. Let us pray for each other.
Kuanguka kwa mwenzako si sifa.
The downfall of somebody is not your praise.
Omba. Udhaifu wa mwenzako, Omba.
Somebody's weakness, you need to pray. Amen.
Ampigie Yesu makofi.
Don't clap to the Lord.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Hiyo ni alama ya umoja.
This is a sign of unity.
Mwenzangu mkuje, Mmeonaje?
My brethren, come. How do you see?
Wamama mumeonaje?
Women, how do you see?
Tumeona waimbaji, kuna tabia fulani imeingia, lakini tusiwaongeleshe, Tumuite Bwana.
We have seen our worshippers. There is a certain character has entered. But let us not let us speak to them. Let us call the Lord.
Tushikane mikono, Tuombe.
Let us hold our hands. Let us pray.
Bwana, tunakuita mali wawili watatu wanapoomba jambo lolote, ingia katika vikundi vya waimbaji, vya waombezi.
Lord, we call you. Where two or three are gathered, when they ask anything, enter their groups of worshipers, intercessors.
Angalia shetani anataka tawala.
Look upon the devil. Amen.
Kwa jina la Yesu tunamhamisha, tunamhamisha, tunamhamisha.
In the name of Amen. Amen. Take him captive.
Kunaisha. Amen.
Amen.
Kunaisha na mnanyamaza, mnaanza kuchunguza, muone maombi yenu itajibika ama la,
And you are quiet. You start examining to see your prayer is answered or not.
kwa sababu tukienda kuongelesha, tunaweza kuongelesha kwa njia ambayo
Because when you go to speak to them, we can speak to them in a way which
inaweza kuwakwaza,
can be discouraging to them.
Na wakijificha na wakitoka, hatujafanya kazi ambayo Mungu ametutuma.
And when they hide, when they get out, it will never work. Which God has called us to do. Amen. Wave at me, please.
Tunapoona katika vikundi watu wanataka kuchukua njia ambayo si mzuri, wape shauri, wajenge, wape mwelekeo,
When we see through the groups, people want to take away which is not good way. Advise them. Edify them. Give them direction.
Usiwasupport kwa
Don't support them in their evil.
Watu wa kiroho, jipigie makofi mazuri.
People are spiritually. Wave at me. Clap for yourself.
Tukikuwa hivyo kwa umoja, uwepo wa Mungu unashuka, na Mungu mahali anapoonekana anatenda.
If you are like that, in unity, the presence of God will come down. And wherever God is seen, He works. Amen.
Kwa nini tunakuja na shida zetu tunarudi nayo?
Why do we come with our problems then we get out with them?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Watu wanaona kwenda kanisa ni kuponda muda, twende kwa waganga,
People think coming to church is wasting time. It's better they go to witch doctors.
kwa sababu kanisa haina nguvu, shetani ametawala.
Because church does not have the power of God. The demon is in control.
Sasa sikiliza mitume waliposikia neno la Mungu, hakukuwa ukabila, hakukuwa wasomi, hakukuwa matajiri, wote walikuwa kumoja.
Listen to the disciples. When they heard the word of God, there were not tribalism. They were not learners. They were not rich. They were all united. Amen.
Leo kanisa kutembeleana inakuwa ukabila, kusaidiana inakuwa ukabila.
Today the church, to visit each other, has been to help each other. It's about tribe.
Halo, Tusome Matendo ya Mitume 4 32 34.
Hello. Acts chapter 4, 32, 34.
Ninaachilia hapo, ninaachilia hapo vitu vingine Jumapili.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:32 hadi 34 inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja.
Walikuwa na moyo moja. Moyo kani sisi tunayo?
They had one heart. Which heart we have?
Kanisa.
The church.
Kuna wengine waongelesha
The others don't speak to each other.
wako kanisani.
They are in church.
Kuna wengine wamebeba watu wameweka kwa nikimuona ninahisi kutapika.
The others, they have carried people in their hearts. Amen.
Sitapika.
Amen. They feel like vomit.
Better tu mtapike kuliko
It's better you vomit instead.
nasikia kichefuchefu. Wewe kichefuchefu, wenzako wanasikia kichefuchefu ya kuzaa, we yako kichefuchefu ni ya mtu.
Amen.
Tena unakuja kanisa, tuingie mafungo, tuingie mafungo, tuombe, tufukuze pepo.
And you come to church, you are in fasting. Let us pray chase away them.
Wewe ndio pepo ya kwanza,
You are the demon.
Amen.
kwa sababu mtu anaokuwa na Roho Mtakatifu, mioyo yetu ni mahali patakatifu, Inatakiwa kanisa tukuwa na moyo mmoja.
Somebody has the Spirit of God. Our heart is a holy place. We are supposed the church to have one heart.
Mwenzetu amepata shida, Mnaonaje?
Our fellow is having an issue. How do you see?
Tutoe pesa ngapi?
Let us give a certain amount of money.
Kama uko na viwango kuzidi, toa.
If you are level more than it, give it.
Hapa kanisa kuna wengine.
Here in church, give out this money, give out money.
Mtoa pesa ya huyu. Hiyo ni kabila gani?
Which tribe is the person? They don't give because it is not their tribe.
Atoi kwa sababu si kabila yake. Mimi simjui.
I don't know the person.
Atoi kwa sababu hamjui.
He doesn't give because he doesn't know the person.
Amen.
Hatutabarikiwa.
We never be blessed.
Amen.
Kwa ajili ya kubarikiwa, wakati mioyo yetu inakuwa safi.
In order to be blessed, is the moment our hearts is pure.
Amen.
Hatufanye jambo ili tusifiwe.
We don't do something to be praised.
Tunafanya ili utukufu mrudie.
We do so the glory be back to the Lord.
Amen.
Unapotoa kusaidia mtu ambaye amepata shida, si kwa ajili akurejeshe
When you give to help somebody who has an issue, not in order to
Amen.
siku unapopata.
return it back the moment you get problems.
Hapana,
Also, no.
Amen.
ni utukufu umrudie Bwana
It's for the glory to the Lord
Amen.
kwa sababu unayo.
because you have it.
Amen.
Amen.
Kama Mungu amekubariki, tumia.
If God has blessed you, use it.
Kuna mwanamke mmoja, Biblia inasema alikuwa anasaidia watu,
There is one woman, the Bible says, he was helping people.
Amen.
alikuwa anapea watu,
He was giving people.
Amen.
lakini alipokufa watu wakaregret.
But when he died, people were crying for her.
Nani mwingine anaweza kuwa kama huyu?
Who else can be like
Amen.
Hakuna.
this woman? No one.
Amen.
Lakini sisi kanisa hii, wewe ukitoka hatuwezi kukufuata, tutakukumbuka na nini?
We in this church, if you get out, we cannot follow you. How can we, in which way can we remember you?
Mtoe 200 200, mimi sina.
Give out 200. I don't have.
Sasa mimi sina.
I don't have.
Mimi nifanye. Tena unajibu mimi sina, ni kumaanisha kwamba umejidunisha wewe.
Then you answer, I don't have. It means that you have lowered
Amen.
Hawezi kupata,
yourself. You cannot
Amen.
hawezi kutoa.
receive, you cannot give.
Amen.
Roho ya shetani iko kanisani.
The spirit of the devil is in the church.
Amen.
Kama huna, nyamaza.
If you don't have, be quiet.
Amen.
Haujajua mipango ya Mungu.
You don't know the
Amen.
Kuna wengine wanaweza kukubali, wako naye,
plans of God. There are others can accept, they have it,
Amen.
washinde kutoa.
to be unable to give.
Wewe ambao umenyamaza, Mungu anakubariki, unakuja kutoa wa
You who is quiet, God blesses you. You come and give it.
Amen.
kwanza.
To be the first one to give.
Amen.
You don't know the purposes of God and plans.
Haujui mipango ya Mungu. Tunapoamini neno la Mungu, tumekuwa kabila moja, tumekuja familia moja.
When we believe in the word of God, we have become one tribe. We have become one family.
Amen.
Unaposikia mwenzako, umesikia ni wewe.
When you hear your fellow, you feel that is you.
Amen.
Kuna watu hapa wakikwambia mambo ya Mungu tufanye hivi, inakuwa vita.
There are people here. When they tell you the issue of things, it becomes battle to you.
Amen.
Amen.
Tuchange bili ya maji,
Let us contribute money to pay the water bill.
tulipe maji, imekuwa deni.
To pay water bill. It has become a debt.
Si tulisema tutoe 500 500 mambo ya maji, sina nayo, nifanye nini? Nifanye nini? Tena mwokovu na mwingine ako nayo, kuliko atoe ili amalize hiyo kitu, yeye ako nayo.
He also is a saved person. And the other one is having. Instead of giving, so as to end the issue, he's having.
Anasema mimi nimetoa yangu, unirudishie change.
I've given mine.
Yeye atoe pia yake. Kama Mungu amekupa, saidia yule ambaye haina.
If God has given to you, help the one who
Amen.
Unaweza kumupa, we toa tu, wakati utapata utanirejeshea.
doesn't have. You can give. You just give. The moment you'll have, you return it back to me.
Amen.
Amen.
Wewe unataka usifiwe.
You want to be praised.
Soma.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mtu aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Amen.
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 Umesikia? Hakukukuwa katika ya wote mtu alikuwa na mahitaji.
At any among them that was lacked.
Ni kumaanisha wote walipokea jibu.
Somebody was lacked. It means that received
Amen.
Kwa sababu gani?
their answer to their needs. Why?
Mitume walifanya kazi ya Mungu kwa urahisi,
The disciples did the work
Amen.
kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji pesa,
of God in an easy way. Because God's work requires, it
Amen.
na pesa walioitoa wakuwa na moyo,
needs money. And money, those who give out to have their pure heart.
wanatoa, na watumishi wa Mungu wanaokuwa na upako ya kuhubiri Injili wanahubiri na
They give, and the servants of God who are anointed to preach the gospel, they preach with
Amen.
ujasiri,
Amen.
boldness. They preach
wanahubiri kwa sababu pesa imeshatoa.
Amen.
because money is there.
Amen.
Crusade tutafanya, vyombo tutanunua, chakula tutaleta.
We do the crusade.
Maana yake hakuna mchungaji aanze kufikiria acha niingie mafungo ili watu watoe.
The pastor starts thinking, let me enter in fasting so for people to give out.
Ndio kwa maana tunahubiri uongo.
It means that we preach lies.
Toa ubarikiwe.
Give and will be blessed.
Baada hawa watu kutoa, mitume wakahubiri, kila mtu alibarikiwa.
After these people to give, the apostles were preaching. Everybody was blessed.
Amen.
Amen.
There was no
hitaji tena kwa mtu.
Amen.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema leo.
Say today.
Roho wa Bwana.
The Spirit of God.
Nishukie.
Come to me.
Pata nafasi.
Get a chance In my heart.
kwa moyo wangu. Roho wa Bwana.
The Spirit of God.
Ingia ndani mwangu.
Enter in me.
Kuanzia sasa.
From now.
Gusa moyo wangu.
Touch my heart.
Gusa moyo wangu.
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 Touch my heart.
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 Gusa moyo wangu. Gusa moyo wangu. Gusa moyo wangu. Gusa moyo wangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Nishukie. Nishukie. Usiku wa leo. Niguse. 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 Nitembelee. Nitembelee. Nichague. Nichague. Nifungue. Nipiganie. Nipiganie. Roho wa Bwana. Niguse. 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 Nijaze. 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 Gusa kinywa chako. Gusa kinywa chako. Gusa kinywa chako. Kuanzia sasa, achilia mamlaka. Achilia mamlaka. Achilia mamlaka. Achilia mamlaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nijaze. Na mamlaka. Nijaze. Na upako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana. Nishukie. Fungua macho yako. Fungua macho yako. Fungua moyo wako. Kuanzia leo ninaamini. Kuanzia leo ninakukubali. Kwa jina la Yesu. Unatenda. Unaokoa. Unaponya. Unafungua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Weka mkono kwa kifua. Jemadari, kwa uwezo na mamlaka umenipa, nimesimama kwa madhabahu yako.
The power and authority you have given to me. I'm standing in your altar.
Anza kugusa mioyo iliyokuwa na machungu,
Start touching their hearts that had bitterness, that had questions.
iliyokuwa na maswali. Roho wa Bwana, mafuta iliyokuwa kichwani changu ishuke sasa, iwaguse, uwape amani, uwape furaha, uwatengeneze, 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 uwatengeneze.
Holy Spirit of God, the anointing above my head, to come down now, to touch them, to give them peace, give them joy, amend them, amend them, amend them, amend them.
Ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia mamlaka.
I release the power of God. I release authority.
Pokea, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu.
Receive, receive in the name of Jesus. Receive deliverance.
Laana yote iliyokuwa kwa maisha yako, Mungu wangu akufungue.
Every curse that was above your life, my God, to deliver you.
Mungu wangu akufungue.
My God, to deliver you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pokea amani.
Receive peace.
Pokea amani.
Receive peace.
Pokea amani.
Receive peace.
Ninaachilia amani kwa moyo wako.
I release peace in your heart.
Ninaachilia furaha kwa moyo wako.
I release joy in your heart.
Ninaachilia imani kwa moyo wako.
I release faith in your heart.
Chochote kilichokuvua sasa hivi kinatoka, kinaondoka kwa jina la Yesu.
Whatever that was wearing you now is getting out. Going away. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Asante Jehova.
Thank you, Jehovah.
Asante Mungu mkuu kwa yale umetenda leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Thank you, mighty God, for what you have done today. The power of the Holy Spirit.
Mungu wa urejeshi, umerejesha, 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 umerejesha.
God of restoration. You have restored. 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 You have restored.
Waliokuwa wamevundika mioyo umerejesha, waliokata tamaa umerejesha, waliochekelewa umerejesha heshima yao, amani yao, baraka zao, maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Those who are broken, you have restored. Who are given up, you have restored. Those they are laughing at, you have restored. Their honor, their peace, their blessing, their lives. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen.
Ninakushukuru kwa yote umetenda, kwa sababu wewe ni mwema.
We honor you and bless you for all you have done, because you're so good.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ. Amen.
Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord. Shout to the Lord. Clap to the Lord. Clap to the Lord. Clap to the Lord. Give a mighty clap to the Lord.
Amen.
Amen.
Ninataka nimalizia hapo
I want to end from there.
ili saa 6 nikuwe nimefika nyumbani ili niingie kwa maombi.
So as at midnight to be have reached at home so that I can pray.
Kwa hiyo kisema nianze kuombea watu, saa 6 itapita.
Because of that, if I say that I start praying for people, it will reach the time.
Amen.
Amen.
Jumapili tutakuwa na kazi mzuri
Tomorrow, on Sunday we'll have a good job and God will bless us.
na Mungu atatusaidia. Kwa hiyo Jumapili ujitayarishe, kuna neema na nguvu za Mungu zinakushukia.
Now prepare yourself on Sunday. There is grace and power of God that will come out upon you.
Wale tulikuwa nao jana, kuna nguvu za Mungu ziliwagusa, ziliwagusa, ziliwagusa.
Those that were together yesterday, there is power of God that touched them. It touched them. It touched them.
Kwa hiyo kutakuwa wahuduma kwa madhabahu haya ambayo watamtumikia Bwana kwa upako.
Now will be the ministers in this altar who will serve the Lord through anointing.
Mafuta yanafanya kazi.
Anointing is working.